Baada ya mkutano wa washikadau kwenye sekta ya afya, muungano wa hospitali za kibinafsi umetangaza kuwa hospitali za kibinafsi zitaendelea kuchukua malipo kupitia bima ya NHIF kwa miezi 5 ijayo.
We have started on a journey of transforming NHIF.
Hii ni baada yao na NHIF kuafikiana kuwa mkataba mpya utaundwa mwezi wa Machi ambao utaanza kutumika kufikia Julai mwaka huu.
The contracts between NHIF and all service providers will be signed after the 30th of March or 31st of March, because the 31st March has 31 days. And for implementation, we will start the new contracts with the new benefits on the 1st of July, which is in line with the calendar year for the government. So as such, we can say that we are going on with the old contract for the next 5 months, February to end of June. But as far as making sure that we are all in tandem and in line, we are going to make sure we do that by the 31st of March.
Hospitali za kibinafsi na bima ya NHIF zilizozana kwa sababu ya malipo ya huduma mbalimbali, huku hospitali za kibinafsi zikilaumu NHIF kwa kupunguza malipo ya huduma hizo, wakisema kuwa ni hasara kwao. Wizara ya Afya sasa imefichua kuwa wako kwenye harakati za kuafikiana ambapo uamuzi wao utafaidi pande zote mbili.
We've reached an agreement. There shall be no halting of services at the private sector. We have given ourselves a moratorium period where we shall be able to review the current payment rates. We shall be able to come together round the table and discuss how we ensure care is affordable while ensuring the sustainability of both the private sector and ensuring that you as mwananchi are also able to access services.
Isitoshe pia wanasema kuwa watahakikisha kuwa uamuzi wao utafaidi Wakenya na kuhakikisha kuwa wataendelea kupokea huduma za afya wanapohitaji.
We wouldn't want NHIF to collapse, and we wouldn't want private sector or any other institution that provides services to collapse. So what we need is to have a balance that's acceptable on both ends. And the reality is you cannot pay for healthcare out of pocket. So the only way UHC will be able to work is the prepayment model, which is the NHIF model.
Siku ya Ijumaa wiki iliyopita, hospitali za kibinafsi zilitangaza kuwa hazitapokea malipo kupitia bima ya NHIF, ambapo walilalama kupunguzwa kwa malipo ya huduma mbalimbali za kiafya zikiwemo kuoshwa kwa damu na upasuaji. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.